Singa matata, mwanauno singa matata.
Twende. Sio Kafunzo, piga kelele. Sijasikia. Kafunzo, piga kelele. Twende kazi DJ, twende kazi DJ, twende Kafunzo. Twende DJ, DJ twende. DJ twende.
Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela. Safari hii tumedhamiria vita kamili, na hii inaitwa ni ubaya ubwela part 2. Kama ubaya ubwela uliwanusurisha msimu jana, msimu huu hawatachomoka. Simba! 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 Safari hii mnyama anaanza kuunguruma rasmi. Hakuna cha nani wala nani. Kila anayekuja tutamshughulikia kuanzia kitaifa mpaka kimataifa. Aliwahi kuja Nkana Red Devil, tukamshughulikia hapa. Amekuja Red Arrows akalala. Amekuja Mbabane Swallows akalala. Amekuja Al Hilal kutoka Sudani akakutana na Nacho. Amewahi kuja FC Platinum akalia. Safari hii tumedhamiria kutangaza ubaya, na niwaambieni tu wana Simba, tuanze kunenepa, tuanze kunenepa, na hizi ni dalili njema kwa msimu ujao. Ndugu zanguni, hatutakubali kumkopesha mtu hata mmoja. Hatutakubali kumkopesha mtu hata mmoja. Tunatangaza ubaya ubwela in Kaunda rasmi.
Kwanza naitwa Laurent Samuel Chizubo, ndio katibu wa tawi la Simba Kaunda. Mwaka huu kikweli tumejipanga vizuri, ni ubaya part 2. Mwaka huu tunabeba makombe yote matatu, ngao ya jamii, ligi, FA. Mungu akijalia tutafika nusu finali klabu bingwa.
Kwa majina naitwa Moline Edward Juma, ni mwana Simba kindakindaki, naipenda Simba kutoka rohoni kwangu. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwana Simba kutoka moyoni. Simba naipenda na ninaipenda sana. Natumaini msimu huu tutafanya vizuri na Mungu atabariki kwa kila hali, kwa sababu usajili uliopo saa hizi kwa kweli Mungu katujalia, tumepata wachezaji kutoka sehemu mbalimbali na udhamini ni wa mtu mmoja.
Kwa majina naitwa Tumaini Moi, ni mwanachama wa Simba kutoka tawi la Kaunda.
Msimu huu mmejipangaje?
Msimu huu nina imani kwamba kila kitu kiko vizuri, kianzia ngazi ya matawi mpaka ngazi ya kitaifa. Na ndio maana unaona hata usajili, klabu imehakikisha kwamba kila sehemu yenye mapungufu inaziba. Na sisi tunaamini uongozi ngazi ya kitaifa kwamba wako vizuri, na tuna imani kila kitu kitaenda vizuri na tutachukua makombe yote ya ndani mpaka ya nje. Ndio malengo yetu.
Wapinzani wenu unawaambiaje?
Wapinzani wetu tunawaambia wajipange na wategemee kupokea vipigo vikubwa vikubwa. Ndio kabisa. Lakini pia nataka niongeze, Simba Sport Club sio kwa ajili ya mashindano ya kimchezo tu, pia ni kuhakikisha kwamba wanahudumia jamii, na ndio maana kila mwaka tawi la Kaunda tunatoa huduma kwa jamii. Kwa mfano mwaka juzi tulikuwa tunatoa damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida ya upungufu wa damu. Mwaka jana tumesaidia wazee wenye mahitaji pamoja na kutoa madawati kwenye shule za msingi. Na mwaka huu tumeona watoto wetu wa kike wanapata shida sana, tukaamua kutoa taulo za kike kwenye shule ya sekondari. Lakini hii haitoishia hapa, tutaendelea kila wakati, hata kama sio siku ya sherehe, tutaendelea kutoa huduma kwa jamii. Asante.